Thomas Matthew Crooks ana miaka 20, alikuwa umbali wa mita 100 kama mita 130 akiwa na ile rifles zile, ambaye alikuwa yuko juu ya paa, yuko kwenye paa la nyumba, ndo aliyetaka kuchukua sasa maisha ya Donald Trump. Na tunafahamu kwamba Marekani ni nchi ambayo watu wanaruhusiwa kumiliki mijegeje, kumiliki risasi, kumiliki silaha kwa ujumla kwa sababu ya ulinzi.
Silaha
Lakini pia tunafahamu kwamba Marekani hiyo hiyo wako watu ambao wengi wana matatizo ya akili.
ya akili.
Wengi wana matatizo ya akili huwa wako sawa, wengi wao wameathirika kisaikolojia. Imefika hatua kwamba kuua ama kupiga mtu risasi kwao ni jambo ambalo walichukulii kama ni jambo serious na wala hawajutii kufanya hivyo. Zipo kesi nyingi tu kwamba unakuta wauaji, muuaji kabisa. Kuna kesi moja nafuatilia, dada mmoja Marekani, mtu mweusi, alikuwa ameenda mnene sana, dada mkubwa kwa umbo, alikuwa mara nyingi nawaambia wenzangu kama nimechoka kuishi mtaani nataka niende jela. Nimechoka kuishi mtaani nataka niende jela. Sasa wazazi na marafiki wakawa wanamchukulia kawaida anavyozungumza vile kwamba amechoka kuishi mtaani nataka aende jela. Kwa hiyo ikafika hatua akawa anafanya matukio ya kuua watu, akaua mtu wa kwanza lakini haikubainika kama ni yeye. Akaja akaua mtu wa pili, haikubainika kama ni yeye. Mwisho akaenda kuua watu hadharani, yani mbele ya kadamnasi kwenye supermarket moja kubwa, akaenda akamvamia mama na mtoto wake, akampiga kisu na mtoto mdogo kabisa, mtoto mdogo wa miaka 3, akampiga kisu pia. Unaona? Kwa hiyo unagundua baada ya kufuatilia, ameenda mahakamani kule anacheka cheka tu, anahukumiwa anacheka cheka tu. Baadaye nadhani baada sasa ya kupata akili timamu kwamba sasa ameshaingia gerezani na maswaiba alikuwa anamkuta gerezani, ndio kidogo akapata akili kwamba nilichokifanya sio sahihi. Kwa ukiangalia katika ulimwengu ambao bado maisha ni magumu, alafu tumekuwa stressed na mambo ya uchumi, mambo ya siasa, tumekuwa stressed na mambo kadha wa kadha, na viongozi wetu wameacha wajibu wao, na mifumo iliyopo hii ya kidini ama ya taasisi mbalimbali imeacha kuhubiri, kufundisha ukweli, inafundisha uongo, utapeli, si maji, si mafuta, si na nini, si rangi, si nini.
Umesikia Mwandagasia?
Sasa hii
Mwandagasia, mimi natoka mpakani naona watu wanavuka, biashara imekuwa kubwa, lakini Yesu alisema hivi, dalili zake, majeshi mawili yatakuwa yanapigana makubwa. Sasa leo tunaona kimya, wakati Marekani wanapiga mzozo hapo, wanapigana na ile ni beto ya Marekani na Urusi. Jamani, siko wazi. Akasema kuna manabii wengi watatokea wa uongo. Jamani, hatuoni miujiza hivi? Maandiko yale nyimu na watu hawa wanaona zile picha, zile hadithi. Jamani, zile sio hadithi, ila sema walioshika vile vitabu sio wao. Yaani kile kitu, unajua kitu cha mtu akikichukua kisichokuwa chake, unaweza ukaona kitu kile hakipo. Kitu kile kipo, waliochukua sio wenyewe, na walivyovisema mule viangalie kwenye maisha ya kawaida, rudisha sasa hivi ndipo tulipo. Na ndio maana Mwandagasia, huu ni wakati mgumu, viongozi wetu inatakiwa wafikiri sana, wafikiri sana. Tutaangamia, Mwenyezi Mungu atatufuta, naomba asitufute. Tanzania ndio mpaka sasa wakombozi wetu, Mwenyezi Mungu awajalie wakombozi wetu atukomboe, wasiogope, tusiogope.
Sasa viongozi utakuwa hawana, kwa hiyo kwa sababu watu wamevipenda vitu sana. Na ukienda kwa mfano Marekani sasa, nchi ambayo kila siku watu wawili, watatu, watano wanapigwa risasi, wengine Marekani nchi ambayo inaongoza duniani kwamba kila siku ya Mwenyezi Mungu nadhani watu watano lazima wafe. Kuna mmoja hapo atakufa kwa sababu amejipiga risasi mwenyewe. Kuna mwingine atauawa, atapigwa risasi na polisi. Kuna mwingine wao kwa wao wanauawa sababu ya kesi za madawa kulevya. Kuna wengine kwa sababu ya kesi za mapenzi wamepigwa risasi. Kuna wengine wamejinyonga tu sababu ya ugumu wa maisha. Kuna wengine wamejiua ama wameua wenzao kwa sababu ya ugonjwa wa akili. Kuna wengine wameuana kwa sababu huyu anapinga ushoga, huyu anaruhusu ushoga, huyu hivi na hivi. Kuna mwingine kamuua mzazi wake. Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo tayari imeshageuka, yani imegeuka sana kwa kiasi kwamba swala la kuchukua risasi na kumpointi mtu fulani pasipo kuangalia huyu unayempiga risasi ni rais ama ni mtu wa namna gani, imekuwa ni jambo la kawaida, kana kwamba asilimia kubwa ya watu wale Wameathirika kisaikolojia, kwa wao kuchukua maamuzi magumu bila kuangalia athari ni jambo la kawaida. Na hata wakati mwingine wakikamatwa, wakipelekwa mahakamani, anakwambia nilifanya vile kwa sababu nilichukia, nitaka yaani nilifanya vile, na hata sasa hivi mkiniachia hapa.
Mwandagasya.
Na mtu mmoja aliua baada ya kuua watu 9 wakamkamata, walipomkamata wakampeleka mahakamani, alivyokuwa na kuhukumiwa akaambiwa ajitetee basi kwa sababu anaenda kuhukumiwa. Akasema kwamba hata sasa hivi ningepata nafasi ningeua zaidi wengine, ningeua wengi zaidi kuliko wale ambao nimewaua. Kwa hiyo imekuwa ni watu ambao wanaua afu wakishikwa wanakuwa kama vile hawajutii walichokifanya kama ni sahihi. Hata huyo ambaye kampiga Trump risasi huenda angekamatwa, angeambiwa ajieleze, angesema tu kwamba ningepata nafasi ya kumuua na ningemuua hata sasa hivi hata mbele yenu, kwa sababu wanafanya matukio yale wakijua matokeo, wakijua athari, wanajua kabisa, yani wanajua kila kitu, ila wanafanya vile sababu wanajua wanachokifanya, sababu tu ya chuki. Na unajua ndugu yangu Mudiso, na imefika hatua sasa Marekani wanachukia sababu Trump wamezuiliwa sana.
Naam.
Ni mtu ambaye anapinga ushoga. Trump ni mpinzani mkubwa sana wa mambo ya ushoga, na mashoga wengi wanamchukia sana Trump, hawezi kumuelewa kabisa, na wafadhili wakubwa wa ushoga wanamchukia sana Trump. Na inasema kwamba huyo bwana aliyempiga Trump risasi wanasema kama vile ni transgender hivi, kama ni mtu ambaye kabadili jinsia au wanamchukulia kama vile ni shoga.
Ndio.
Lakini pia vile Trump anachukia sana utoaji mimba.
Ndio.
Hapendi kabisa mambo ya utoaji mimba, na moja ya sera zake hataki kabisa watu watoe mimba nchini Marekani. Lakini pia anachukia sana mambo ya uhamiaji, watu kutoka sehemu nyingine kuhamiahamia tu ovyo ovyo. Hawa ndio wahalifu wakubwa, anachukia sana mambo.
Ndio.
Anachukia sana vita ambavyo vinaendelea huko ulimwenguni, Mashariki ya Kati, Ukraine. Na kauli ambayo kaizungumza juzi, amesema kwamba akichaguliwa kuwa rais wa Marekani atamfanya Vladimir Putin kuwa rafiki yake. Atamfanya Kim Jong Un kuwa rafiki yake, atamfanya pia Xi Jinping kuwa rafiki yake, na atamaliza migogoro yote pia inayoendelea duniani. Ni mtu ambaye anapenda amani na ni mtu pia anasimamia ukweli. Sasa Marekani sasa hivi haiheshimiki kwa sababu inaongozwa na watu wa viongozi ambao ni wapumbavu, ndio maana tuheshimiki, tumedharaulika sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimwangalia sera zake, siasa zake, ni mtu mwenye misimamo ambayo sio ya kawaida, na katika misimamo yote hiyo hawezi kupendwa. Waovu huwa wapo tu, wabaya huwa wapo tu siku zote, hata nchi iwe na amani kiasi gani, lakini wabaya huwa wapogo tu. Kuna watu tu wao huwa ni waumini wa mambo mabaya, waumini wa mambo maovu, yaani watu huwa wapogo tu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huyu kijana ambaye amejitolea kumpiga risasi Trump, alianguka chini Trump, lakini baadaye walikuja wakambeba, na baadaye akasimama akanyosha mkono juu, tunaitaka black fist, akakunja ngumi akanyosha mkono juu, kwa maana kwamba yuko salama salimini na ataendelea na kampeni zake, mbali na kwamba amepigwa risasi ya sikio kwamba ataendelea na, lakini pia yule mbule aliyefanya hivyo naye walinzi wa Trump walikuwa wepesi, walimpiga risasi akiwa pale pale kwenye jukwaa, maana alikuwa yule aliyempiga risasi Trump alikuwa yupo kwenye paa la nyumba, alipigwa risasi pale pale kwenye paa la nyumba. Kwa hiyo ni watu tu kwamba Marekani wameataka huo mfumo ambao sasa hivi wameutengeneza wenyewe wa kupiga risasi. Utakumbuka pia sio mara ya kwanza Trump kujaribiwa kupigwa risasi. Na sio mara ya kwanza kwa rais wa Marekani kupigwa risasi.
Ndio.
John F. Kennedy alipigwa risasi akauawa kabisa.
Ndio.
Abraham Lincoln akapigwa risasi akauawa kabisa, na viongozi wengine mbalimbali wa watu maarufu mbalimbali wamekuwa walipigwa risasi.
Ndio. Mwandagasya.
Kwa hiyo hiyo trending ya kuchapa risasi wameitengeneza wao wenyewe. Walianza wao, serikali ilianza kuwa wanaharakati mbalimbali, ikafika hatua serikali ikaanza kuwa mpaka viongozi wake ndani ya serikali. Mwisho wa siku hiyo trending, hiyo damu, ndio maana mimi niko mbioni hapa kukamilisha kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Ni laana ambayo inaendelea kuwatafuna kuwatafuna wao kwa wao, na kwenye kitabu hicho nimeelezea kiundani zaidi laana ya pesa, laana ya madaraka, lakini pia laana ya damu.
Asante, asante.
Umwagaji damu laana yake huwa ni ya muda mrefu sana, ambayo haiwezi kuisha hivi hivi. Na pia vile vile Marekani huyu amekuwa akifadhili mambo mbalimbali duniani ambayo ikiacha watu wengi wakiishi maisha magumu ya kuteseka. Kwa wakati mwingine mambo yanawarudiaga wao kwa wao, lakini Trump ni msimamiaji ukweli, lakini pia vile vile nadhani kuna sehemu tu ameyumba, na ilikuwa auawe kabisa, ilikuwa auawe kabisa, na hivi tungekuwa tunazungumza story nyingine. Ni Mwenyezi Mungu tu ambaye amekuwa wakati mwingine anasimama sana huyu jamaa, anahukumiwa kesi inashindikana, anafungiwa kesi inashindikana, anazuiliwa hapa inashindikana.
Ni kweli.
Amekuwa ni mtu ambaye akipita katika mazingira magumu sana. Kwa wanasiasa wa Marekani, Trump amepita mazingira magumu sana, lakini hata hivyo tumeona Vladimir Putin Amewatakia kila la heri, lakini pia kama amehuzunika hivi kwa kile ambacho kimeendelea nchini Marekani dhidi ya Donald Trump, kwa sababu utafiti wa CIA unasema kwamba na baadhi ya wanasema kwamba Vladimir Putin aliwahi kuulizwa na kuhojiwa kwamba yeye na Trump anampenda yupi, anasema anampenda yeye kati ya Biden na Trump anampenda, anasema anampenda Biden. Tulifahamu tu kwamba Vladimir Putin anampenda Biden sababu Biden ni dhaifu. Biden anatabirika, Biden ni mwepesi, umeona Biden hana akili timamu, kwa akachagua mtu ambaye anaona kabisa huyu haeleweki eleweki. Lakini utafiti unasema wazi kabisa kwamba Vladimir Putin au Urusi wanataka Trump ndo awe rais wa Marekani, sababu Trump ni mtu ambaye anasimama na mtu ambaye atabirika na mtu ambaye pia anaweza pia hapendi vita kama hawa sasa hivi, umeona.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo ukiangalia na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 inasema kwamba Urusi alimsaidia Trump kuingia madarakani, umeona kipi. Kwa hiyo ukiangalia hii kupigwa risasi kwa Trump ni tukio ambalo limeshangaza kidogo. Utakumbuka pia hapa katikati viongozi wamekufa kufa kwa ajali mbalimbali.
ndio, ndio.
Viongozi wa kule Mashariki ya Kati walikufa kwa ajali ya ndege. Ukienda upande wa pia na viongozi mbalimbali wa Hezbollah wameuawa kwa milipuko mbalimbali, umeona, wengine wamepigwa risasi. Viongozi waliokufa pale katika ubalozi mdogo pale Damascus ndani ya Syria, ambao Israeli aliua viongozi makamanda wa Irani, umeona. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni titi, yani ni mambo ambayo yanaendaga hivyo. Tupo katika ulimwengu huo wa kuuana, wa kupiga risasi, yani tupo katika ulimwengu wa namna hiyo.
Hatari, hatari.
Kwa matukio ya namna hiyo tutaendelea tukuyasikia kadri siku inavyozidi. Tupo katika kipindi cha miaka 10 migumu ya vita ambayo watu kama vile
Sasa kinachotisha, unajua Mwandagasia, mi mchango wangu nimalizie kwenye kipengele kimoja. Haya yote mazito, yani yote uliyoyasema mazito, uzito wake unakuja kukamilishwa hapa. Marekani tunaona akili zao zilivyo, na angalia sasa laana, tunavyojua laana madhara yake ya hivyo vyote wanavyovifanya. Sasa tukija kuiangalia Marekani, kumbuka wana batani nyekundu. Hiki na kuomba ukifikirie sasa, kabla hatujasema wanauana, wanafanyana hivi sawa. Walianza kuuana mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu. Kuna sehemu Marekani huyo anayo batani ambaye akigusa hiyo batani Marekani huyo kwa sababu anakubali kujinyonga, anayejinyonga anakubali tufe wote. Jiulize, wana nuclear weapons ambayo ni ushetani mkubwa daraja la juu ulimwenguni, ambaye mimi na wewe tunaongea hatujui, ila anayejua ni Urusi na Marekani na China tufanye, lakini haswa Urusi na Marekani peke yao. Sasa tusiangalie madogo, zile batani hazijawekwa kwa ajili ya kuchezea. Marekani akili zimemuishia, anaweza kujitoa mwanga. Ndio maana Putin ametoa onyo. Mimi kuna wetu na siku tuliongea tukaulizana, tunavyoona Putin anatumia nyuklia, wewe ukasema bado unafikiria anaweza kutumia. Mimi nikakwambia uhakika wa kutumia uko nje, twende tumuombe Mwenyezi Mungu. Aliwaambia, kumbuka vita zinaanza, aliwaambia wasivamie Crimea. Mara ngapi hata Medvedev ameongelea kuhusu Crimea, haijashambuliwa Crimea.
Umepigwa.
Aliwaambiaje? Marekani hajaruhusu makombora ya masafa marefu yatumike.
Amesharuhusu.
Sasa wewe Mwandagasia, mpaka hapo wewe hujui kabisa kinachokuja sasa hivi. Nimesikiliza hotuba ya yule rais wa wapi yule, mbona jamani, rais yule amesema kabisa.